Leo nimeshiriki katika mkutano wa 9 wa sayansi na teknolojia, lengo kubwa ikiwa ni kutoa mchango wa taasisi katika masuala yanayohusiana na lishe. Mara nyingi katika mikutano hii wadau wamekuwa wanazungumza jinsi ambavyo sayansi na teknolojia zinaweza zikatumika katika kuongeza uzalishaji, kuondokana na changamoto ambazo zinaweza zikapunguza uzalishaji. Lakini huwa wanasahau kwamba mwisho wa siku madhumuni ya kuongeza uzalishaji ni kwa ajili ya kuweza kufikia sahani ya Mtanzania na hatimaye kuweza kutatua changamoto za lishe duni. Mada kuu ya leo ilikuwa inazungumza ni namna gani tunaweza tukatumia elimu ya zamani au elimu ya kimila na kitamaduni katika kutatua changamoto za upungufu wa chakula na vile vile changamoto za lishe. Mchango wangu ulikuwa katika kujaribu kuendelea kuhamasisha matumizi ya vyakula asili ambavyo vilikuwa vinatumika katika miaka ya nyuma, vinavyoweza kusaidia kukidhi au kuvuka lile gap lililopo katika masuala ya chakula na lishe. Tafiti nyingi ambazo zimekuwa zikifanywa zinazungumzia kwamba vyakula vya Kitanzania huwa ni vya aina moja tu. Yaani asilimia kubwa ya nishati lishe inatokana na kundi moja la vyakula ambavyo mara nyingi ni vile ambavyo vinatokana na nafaka, mizizi na jamii ya ndizi mbichi. Hivyo ni muhimu kutumia vyakula vya kizamani au vya kimila kama vile senene, kumbikumbi, msusa, ngogwe ili kuweza kuvuka ule upungufu ambao unatokana na kutokuwa na mlo uliochanganyika. Ni matumaini yangu kwamba tukiweza kushirikiana wale wa sayansi ya sasa pamoja na wale ambao walikuwa na ufahamu kuhusiana na mila na tamaduni za makuzi ya chakula, tunaweza tukaja na chakula ambacho kina lishe bora zaidi na kikaweza kukidhi mahitaji ya kilishe ya Kitanzania ili kuweza kuondokana na changamoto tulizonazo za kuhusiana na lishe duni. Kama mnavyofahamu, asilimia 30 ya Watanzania wana udumavu, na kwa bahati mbaya wengi wa hawa watoto wetu wako katika kanda ambazo zinazalisha sana. Inawezekana kabisa kwamba chakula kinacholimwa ni cha aina moja tu, na hivyo wakiweza kuongeza upatikanaji wa vyakula mbadala au vyakula vya kitamaduni, tunaweza labda tukavuka hili pengo ambalo lipo la kilishe na kuweza kuhakikisha Watanzania wote tuna lishe iliyo bora na kushiriki katika kuijenga taifa letu.